Chanzo cha tatizo, mimi nilitoka nyumbani mchana kwenye saa 9. Nilikuwa nimeitwa na mjomba wangu, alikuwa anatokea huko Simiyu, ni mwenyekiti wa CCM huko. Nilimpigia simu, kuna shida zangu nilimueleza. Akaniambia nakuja Arusha, nikifika nitakwambia. Basi alipofika akaja akanipigia simu akaniambia nifuate mjini, nikamfuata mahali alipokuwepo. Nikawa nimekaa naye. Wakati nimekaa naye ilikuwa kama saa 10 naenda saa 11. Huyu mume wangu akanipigia simu. Akaniuliza uko wapi? Mimi nikamdanganya, nikamwambia niko nyumbani. Akasema mbona kama uko nyumbani, nipe simu niongee na mtoto. Nikamwambia niko nyumbani, niko uani. Akakata simu. Mimi baada ya kuona hivyo nikajua hapa akiendelea kunipigia itakuwa shida. Nikamwambia mjomba wangu ngoja mimi niende nyumbani. Alafu kama vipi utanifuata nyumbani tukamalize kuongea nyumbani. Akasema sawa. Nikatafuta pikipiki nikaondoka. Huku nyumbani mimi huwa naishi na watoto wangu na watoto wake. Sasa nahisi atakuwa alimpigia mtoto wake simu kuhakikisha kwamba nipo au sipo. Baba akamwambia sipo. Basi mimi nikafika nyumbani. Nilipofika nimekaa kaa, baadaye nikampigia mjomba wangu. Alikuwa yuko mjomba wangu, mamangu mdogo, binamu yangu, rafiki yake mamangu mdogo na dada mmoja anayefanya kazi na huyo mjomba wangu. Wote wakakubali. Wakaja nyumbani wakanifuata. Nikawa tumekaa nao pale nyumbani sasa, wakiwa kama wageni wangu. Tumekaa wakawa nikawaenda dukani kila mtu anachokunywa na nikawaletea, walikuwa wanakunywa bia. Nikawaletea kila mtu, tunaongea, tunaongea, tunapiga story. Mimi sina elewa lile na kuanzia muda huo hakunipigia tena. Nikasema na mimi kwa sababu tayari niko nyumbani, hamna shida, hata akinipigia nimeshafika nyumbani. Sasa tumekaa imefika saa 3 inaenda saa 4, wale wadogo zangu wakaniambia, sisi sasa muda umeenda, tunaondoka. Nikamwambia haya, hamna shida, simbaki hata mlale. Nikawa na watani watani, wakasema hatulali, tunaondoka. Basi wakaondoka. Walipoondoka mimi nikaenda nikafunga geti, nikaingia kabisa ndani na mimi nikakaa tayari kwa kulala. Nikiwa bado sijalala lakini niko chumbani. Kidogo nikasikia honi getini.
Saa ngapi?
Ilikuwa saa 5 hiyo. Usiku. Akatoka yule mtoto wake wa kiume akaenda kufungua. Mimi kwanza nikasema ametoka wapi saa hizi? Maana ana muda karibia naenda mwezi wa 3 hajaja nyumbani, yuko hapo Moshi. Haya basi akafunguliwa na mtoto wake akaingia. Mimi nikatoka chumbani, nimesimama tu pale sebuleni namsubiria aingie. Ameingia hajanisemesha kitu. Hapo niliposimama akanipita, akaenda chumbani. Sasa mimi nikawa namfuata huko chumbani. Namfuata hivi na yeye anatoka. Akatoka na mimi sasa. Yaani hamna kusemeshana wala nini. Akatoka na mimi akanitupa kwenye kochi. Hapo hapo yaani hajaongea na mimi kitu. Zaidi ya kuanza tu. Takuwa malaya wewe, sijui nini, maneno mengi ni kunipiga. Nikawa siwezi tena kujitetea, nimeshazidiwa, amenipiga. Yaani nikawa sielewi. Mimi naona tu ni mateke, mangumi, mkanda, yaani sielewi. Basi akamaliza akachukua pliers, akaniambia fungua mdomo. Nikamwambia nisamee kweli unanitaka kuning'oa meno. Akaniambia fungua ni leo na kung'oa yote. Akafanikiwa akanishika, yani akalishika, alitoa lile jino jamani. Likatoka damu zikawa zinatoka. Amaliza pale akaendelea na mikanda sasa kwa migongoni. Alipomaliza akasema twende nikupeleke kwenu mbwa wewe ukafie huko. Sijui nini. Akanibeba mimi na mtoto wangu wa kiume ambaye si wa kwake, ni wa kwangu mimi. Akasema nenda na mtoto wako. Akatubeba vizuri kwenye gari na watoto wake akawabeba kwenye gari. Kafika hapa akampigia mamangu simu, toka nje mchukue mtoto wako. Mamangu akasema kuna nini? Akafungua ndo akanikuta akapewa. Yaani akampa hivi, kanisukuma hivi. Hapo akawasha gari akaondoka zake. Ndo yaani hataki niende mahali. Yaani hataki hata ndugu hata nije hapa nyumbani, hataki. Hataki ndugu, hataki niwe na marafiki. Yaani hataki kitu chochote. Sasa wakati mwingine mimi nashinda, mimi ni binadamu, mimi nitaacha kuongea na ndugu zangu au
Alishawahi kukuhisi una mahusiano nje na yeye?
Mara nyingi ndio hivyo anakuwa akisema.
Alishakufuma na mwanaume?
Hapana, hajawahi kunifahamu.
Kwa hiyo chimbuko la ugomvi wote ni
Ni wivu wa mapenzi.
Tu ni wivu sasa.
kuhisi kwamba, yani ni kuhisi kwamba una.
Kuhisi kwamba kuna vitu namfanyia, namdanganya, na mcheat labda. Yaani kwanza kabla ya hapo tulikuwa tuna ugomvi tu wa kwenye simu mkubwa tu. Hii kumwambia mbona uko tu hapo Moshi, mbona hauji nyumbani?
Nikimwambia nimfuate hataki. Nikimwambia basi njoo hata weekend, na mambo mengi sijui nini. Yaani tulikuwa hatuko sawa. Siku moja simu yangu amechukua kwa sababu kuna message ziko kule. Siku kabla ya kunipiga hivi alinitukana, akanitumia message ananiambia na nili usinitishie, nina uwezo wa kuchukua mwanamke yoyote na nikazania watoto hata 20. Sijui usinibabaishe nini, weka sijui nini. Umeona? Na Moshi kuna mwanamke sio mume wangu, sijafunga naye ndoa lakini ninaishi naye na nimezaa naye watoto wawili, wa kike na wa kiume. Yeye alinikuta mimi tayari na watoto wangu, tukakubaliana tu tukaishi, ndio tukazaa watoto wawili.
Anaitwa nani?
Anaitwa Isaac Mnyagi.
Anafanya shughuli gani?
Ni mwalimu wa ujasiriamali, mambo ya ujasiriamali. Nimeshatoa taarifa polisi na nilitibiwa ile juzi, nilienda Kaloleni nikapewa PF3, nikaenda nikapata matibabu, bado naendelea na matibabu na Jumatatu natakuwa tena kurudi hospitali. Hajawahi kunipiga tena. Ya, nikiwa mjamzito kabisa wa huyu mtoto mdogo. Alishawahi kunipiga mpaka nikawa namwambia utamuua mtoto tumboni, ananiambia mwache afe. Alishawahi kunipiga na shahidi ni mjomba wangu na mke wake. Maana baada ya hapo niliwafuata wao nikawaeleza na kuwaonyesha alivyonipiga, akaitwa tu tukaongea ongea nikamsamehe, yakaisha. Hapa kwenye jicho kwa kweli sikuona ameshika nini, lakini nimeshonwa hapa nyuzi 3 na jicho ndo kama mnavyoliona, na mdomo huu amening'oa jino kwa kutumia pliers akiwa ameishika na mkono wake, na huku mgongoni ni mikanda, alikuwa akinipiga ninananiza mikanda, alikuwa ananipiga ule upande wa chuma ule huku huku kote huku, na huu mkono alikuwa anaukanyaga kanyaga, yani ameweka chini hivi anapanda panda hapa juu hivi, na huu mguu anakanyaga kanyaga hivi hivi. Nilipokuwa hospitali walikuwa wanajaribu kuniambia nifunge ili nione na ili naona mawingu mawingu tu, yani sioni kitu kamili, sielewi. Naona na hili linaona, Hili lingine bado limelegea, lakini moja ndo limetoka. Ndio maana ameniambia Jumatatu nirudi wakaangalie jicho linaendeleaje, kama limeathirika. Siendi popote, nitakaa hapa nyumbani mpaka nipone. Nikipona nitaendelea na maisha yangu. Mimi naiachia tu serikali wafanye kazi yao kisheria, maana kuna sheria. Mimi ni binadamu, maana ni kusema kweli ni kama tu alikuwa ananiua, labda Mungu ndo ameninusuru.
John Mkoni ni baba yake na Jacqueline, mtoto wangu aliyepigwa. Baada ya kutoka hospitali mimi niliamua tu kwenda polisi kutoa ripoti na PFC na RB nayo. Kesho yake nikaamua kwenda kwa OCD. Nikaongea na OCD, OCD akanipa askari. Tukaandika maelezo, OCD akanipa askari, tumeenda kumtafuta huyu bwana tumemkosa. Kwa hiyo tulipomkosa askari wakarudi kituoni na mimi nikarudi huku. Ndio baadaye nikaona suluhisho labda nitafute waandishi wa habari wanisaidie hili jambo wakati naendelea na prosesi za polisi. Huyu mtoto na mama yake wana siri zao. Ameshamuumiza sana, wanamalizana huko huko, lakini anaweza kumuelezea mama yake, mimi hawezi kunielezea. Mimi ni mjeuri sana na namchukia huyu bwana kwa sababu matendo anayofanya sio mazuri. Kiasi kwamba mimi hawezi kunieleza siri yoyote, hata mama yake. Ananyamaza sababu anajua inaweza kuwa shida. Na mimi nilikuwa mjeuri sana siku hizi naamua kutulia tu, wala sitaki ugomvi na mtu. Yupo mume wake wa ndoa na lilete mahari na kufunga ndoa, isipokuwa bwana alimlagai akaachana yule bwana akaenda kuishi naye. Na mateso yote anayopata ni kwa ajili tu ya kuachana yule bwana. Yote yasingempata. Nisema tu ni tamaa za watoto. Ndio kitu kilichotokea. Hajawahi wala hajawahi kuongea kwamba niko na mtoto wenu. Mtoto tu aliamua kukaa huko, hatukuweza kumwingilia. Unajua watoto wa kisasa sasa hivi hawezi kuwavuruga wala kuingilia.